Florence anaonekana akizungumza na mlinzi na kisha baadaye, kulingana na video hii ya CCTV, anaonekana mwendo wa saa 5:19 akiondoka tena, huku akitumia gari hili la aina ya Succeed. Huenda alikuwa anaenda kumwangalia Njeru alikomwacha hotelini, lakini Njeru naye anafika nyumbani kwa gari lake na kuliegesha, ambapo anaonekana hapa akipiga gumzo na mlinzi. Muda mchache Florence anarejea na gari hili aina ya Succeed na kuliegesha kando ya gari la Njeru. Kwenye video hii Florence anaonekana tena akirudisha gari nyuma na kuja mbele kama ameligonga gari la Elias upande wa nyuma wa kushoto. Elias naye anashuka kwa haraka huku akielekea kwenye gari la Florence lililomgonga, huku akijaribu kumsimamisha Florence ambaye bado anaendelea tu kuendesha gari na hata kuligonga gari la Elias. Kwa wakati huu Elias bado yupo kwenye mlango huku akijaribu juu chini kumzuia Florence. Elias anaanguka chini baada ya Florence kurudisha gari nyuma huku Elias akiwa tu mlangoni. Florence ambaye hakuwa katika hali ya sawa kiakili baada ya kunywa cocktails pale kwenye hoteli, ni wazi kwamba angesababisha madhara zaidi kwake ama kwa watumizi wengine hapo barabarani ama hata kuyapoteza maisha yake kwa jinsi alivyokuwa anaendesha gari lake. Lakini kupitia bidii za Elias aliweza kuzuiwa na gari hatimaye likasimama, huku Elias akifaulu kulizima gari la Florence na kumnyang'anya funguo. Je, kama Elias angemnyang'anya funguo za gari, ni kipi kingetendeka? Na hapo mzozo ukaibuka. Kisa cha Florence na Elias kujeruhiana kikafanyika pale kwenye gari, wala sio kwa nyumba.